Assalamu alaikum, karibuni Aroma of Zanzibar, na mimi naitwa Fatia. Ni sauti na mikono ambayo mnaiona kwenye Aroma of Zanzibar. Kwa hivyo hii ni sura ya Aroma of Zanzibar. Na kwanza nataka kumshukuru sana sana ndugu yangu Frederick Bundala wa SNS ambaye alinifanyia interview iliyotoka leo siku ya Jumapili, na nashukuru sana kwa support yenu na mapenzi mlionionyesha kwenye interview hii, na pia mapenzi mnayonionyesha kila siku na support mnayonipa. Kuna baadhi ya swali aliniuliza, nimehisi kama sijalijibu vizuri kama ningevyopenda, kwa sababu sikuwa na muda mrefu na nahisi kama nimewadhulumu hivi. Basi nimeona bora nikufafanulieni kitu, kwa sababu nafikiri mmenisikia sana nimeongea neno technique ambacho nimesoma kwenye chuo cha mapishi. Kwa hivyo nimetaka kuongea. Hii course nilofanya mimi kwenye chuo cha mapishi kinachoitwa Le Cordon Bleu ni chuo cha Kifaransa ambacho kinajulikana sana dunia nzima, nchini Europe na Marekani. Nafikiri kila state chuo hichi kipo. Na nimechagua chuo cha Kifaransa kwa sababu Wafaransa ni wanajulikana sana kwa mapishi yao, yani yanajulikana kwa sio pia ladha, ni yani kutengeneza uandaliaji wake, yani ni kitu delicate, na katika vitu vingi vilivyoanza duniani katika mapishi, wako wapishi wengi wamepika dunia nzima wamepika, lakini Wafaransa ni wao waliotambua majina ya vyakula na mambo mengi ambayo walikuwa wametambua wao. Kwa hivyo ndio maana nikachagua chuo hichi. Nilifanya homework yangu sana mpaka nikachagua chuo hichi kwenda. Na hii course ilikuwa ni ya miaka miwili na nusu, na miaka miwili na nusu na miezi 6 ambayo nilifanya baada ya hapo ili kupata kugraduate. Kwa hivyo ni kama miaka 3. Na hii course walivyo design wenyewe inasaidia sana mtu yoyote atakayekuwa amesoma shule hiyo, chuo hicho, yani unaweza kufanya kazi ya aina yoyote kuhusiana na chakula, sio lazima kupika tu. Na vyuo vingi vya Marekani pia course zao ziko wamezidesign namna hiyo pia, lakini inategemea na kila nchi, pengine ni tofauti, mimi sijui, lakini sidhani kama ni sawa sawa. Kwanza course walikuwa wameigawanya kwa mafungu 6. Mafungu 6. Tumeanza na fungu la mwanzo ambalo lilikuwa ni wiki 8. Kwenye hizo wiki 8 za mwanzo tumejifunza kukata vitunguu, mbatata, yani knife skills. Knife skills hasa ilikuwa ni muhimu, sio spidi kukata, ilikuwa muhimu kujua majina ya vitu tunavyovikata, yani kila style inokatwa ina jina lake, na pia size, yani yule mwalimu alikuwa anakuja anapima na rula yake kutizama hii size sentimita ngapi, wewe unatakiwa upime ukate, ndio hivyo. Na majina mbalimbali kama batata, vitunguu, yani vitunguu kunaweza kuwa kuna aina 5 au 6. Sasa hivi sizikumbuki kwa sababu sizitumii sana. Na sasa kama vile unafanya kazi restaurant, chef hawezi kuja kukwambia akakwambia mimi nataka unikatie kitunguu kiliokuwa kirefu kimekaa hivi, sijui urefu wake kisizidi sentimita ngapi. Atakupa jina tu, kwambia nikatie julienne, nikatie vitunguu hivi, fanya julienne, nikatie mbatata, fanya sijui buten, sijui fanya kitu gani, unajua ndo kama hivyo. Na majina yote yalikuwa ya Kifaransa. Kwa hivyo tukajifunza kukata majina, na vitu vingi tulivyofanya hasa ni mbatata, vitunguu, carrots, celery, vote vina majina yake. Na pia ukataji na usafishaji. Na katika darasa hilo pia tulijifunza wanaita AP and AP weight, yani uzito wa chakula kabla hakijatolewa maganda na chakula kikishatolewa maganda. Maki kama mbatata uzito wake ukiwa na maganda yake unakuwa tofauti na kisha kumenya unakuwa tofauti. Hiyo baadaye tulitumia kwenye mambo ya kupika, kwa sababu kama una recipe yako inataka kilo 10, Kwa sababu okay, tuanze kuserve. Kuserve mara nyingi unakuwa una serve kwa uzito, sio kwa volume. Kwa hivyo kama mashed potatoes pengine kila sahani ni grams, I mean ounce wanatumia pengine ounce 2 au ounce 4 sana, na kuna vijiko vyake vile vya scoop vinakuja kila size. Sasa kama una watu 20, una ounce 4 mara 20, utajua utahitaji mbatata kiasi gani. Kwa hivyo unaponunua, kama utahitaji kilo 10, utafanya kilo 12, kwa sababu kisha kumenya hutopata uzito wa sawasawa wa ile ile. Na katika darasa hilo tumesoma sana sana mambo ya temperature. Mambo ya temperature, chakula kupika temperature gani, kuweka ndani ya friji temperature gani, hasa catering. Ukiwa unafanya catering, ukipika kile chakula, mara nyingi watu wanafanya catering wanakuwa chakula wanakisafirisha sehemu nyingine. Kwa hivyo unakuwa ukiweza kukisafirisha chakula kimoto, au labda uwe una transport, yani gari ambayo lina ile maintain ile temperature. Kwa hivyo unakuwa unakipika, alafu unakiacha kipoe, alafu kama utakitia ndani ya friji, inategemea wakati gani na sehemu gani unayokwenda, alafu kukipasha moto. Kwa hivyo hizi steps zote unazozifanya zote zina temperature yake. Na vyakula, kuku vipi kumtoa barafu, vipi yani samaki, yani kila kitu na temperature yake. Ni vitu muhimu sana tulivyojifunza. Na pia kupanga friji, kitu gani kinakaa juu, kitu gani kinakaa chini. Hasa kuku anakuwa anakaa chini, kwa sababu kuku katika vyakula vinaharibika na kufanya kuleta maradhi, bakteria kwa mara moja ni kuku. Kwa hivyo kuku daima anakaa chini, kwa sababu yale maji yake yakitoka yasiingilie kwenye chakula chingine chini yake. Kwa hivyo kuku always anakuwa anakaa chini. Na jikoni, okay, wanapofanya hii course ni kwamba hawakutegemei wewe kama utakuwa umefanya course alafu tena kukaa nyumbani, wanategemea kama utafanya kazi. Kwa hivyo mambo yote unayofundishwa pale utayatumia somewhere or the other. Kama umepata kazi, wewe ni supervisor, lazima ujue store inapangwa vipi, store iwe na temperature gani, vyakula gani vinakaa ndani ya friji, vyakula gani vinakaa ndani ya freezer kwa muda gani. Na chakula ukisha kukipasha moto mara moja huwezi kukirudisha ndani ya freezer, friji, I mean freezer, alafu ukakipasha friji alafu ukakipasha tena. Au chakula kikiwa kama kuku frozen, umemtoa, ushamtoa barafu, alafu ukaamua usipike, huwezi kumrudisha kwenye freezer. Either mchemshe au mrudishe kwenye friji. Na mara nyingi kutoa barafu kama kuku iko frozen au nyama yote, ni vizuri kuitoa ndani ya friji, sio kuiweka nje au kuiweka kwenye maji, hasa ukiwa kwenye sehemu ya joto. Alafu pia na maradhi yanayotokana na food poisoning kutokana na kusipoweka temperature kwa usawa vile inavyotakiwa. Na pia tulijifunza mambo ya cross contamination. Yani cross contamination ni kuchanganya vitu, especially ni nyama kama kuku. Kuku ni nafikiri nimeshaeleza ni kitu ambacho kinaharibika mara moja na ni kitu kinafanya bakteria mara moja. Na kwa hivyo huwezi kukata kisu, ukatumia kisu au sehemu kama ile cutting board ukakata kuku. Ni lazima uoshe kabla hujatumia kitu chengine kama vile salad au mboga mboga ya aina yote. Ni muhimu sana. Na pia kuvaa gloves. Kuna mapishi mengine sio lazima kuvaa gloves, na kuna mapishi mengine ni muhimu kuvaa gloves, lakini kama unafanya sehemu ya kuwapa chakula public, yani kama restaurant, ni vizuri kuvaa gloves kwa sababu mikono yetu sisi binadamu, damu yetu ni moto moto. Kwa hivyo kuna wakati mwingine tunashika baadhi ya vitu viko sensitive kama kuku, hasa hasa akiwa ametoka kama kwenye freezer, ikishikana na mikono yako kama ni moto au nini, inaweza ikafanya yule kuku akapata ile temperature ikashuka. Yani kuna safe temperature na kuna safe zone na kuna danger zone. Okay, danger zone ni yani kila ikizidi kuwa joto au moto, sehemu ya joto ni danger zone, sehemu hiyo ni Sehemu yani au hata kama ni chakula inakuwa ni wakati ni kuku, yani nyama hasa kuku, anakuwa anapata bakteria mara moja. Na safe zone ni mara nyingi inakuwa ni sehemu ya baridi. Ndio maana unapokwenda kula chakula kama buffet unakuta na sahani nyingi wanatumia, kwa sababu ile sahani ya mwanzo ukisha kuitumia ile temperature inakuwa inashuka, inaingia kwenye danger zone. Kwa hivyo inabidi ukienda kuchukua chakula chako chengine kimoto okay, kuna umoto wa safe zone pia wa chakula na kuna ule umoto wa katikati ambao ni danger zone. Kwa hivyo ndio maana unakuwa unatumia sahani nyingine, hutumii sahani ile ile, inakuwa ile iko karibu kuanza kufanya bakteria. Na sio kama ni chakula kibaya au kama chakula kimeharibika, hiyo ni kwa utaratibu ya kuwa kula chakula, yani kisiwe kimeharibika, kikuharibikie pengine tumboni. Na pia kuvaa vitu kama pete tulikuwa haturuhusiwi, kwa sababu humu zikikaa kushikana maji maji au kwa umekata vitu kama hivyo vinakuwa vinaweka uchafu yani, au ndo kama hivyo mabakteria. Na pia ukiwa umetoa kuku, hasa kuku naongelea sana kwa sababu ni kitu kama nilivyosema kinashika maradhi mara moja, kinaleta maradhi mara moja. Na tulitumia hichi kitabu ambacho mimi bado nakitumia, kinaitwa Serve Safe. Kwa hivyo ukitoka, ukimaliza hapo unafanya mtihani, unapata license ya miaka 4, na kila baada ya miaka 4 kama unataka kuendeleza unafanya mtihani mwingine ambao mimi naendeleza kufanya kwa sababu ni kitu ambacho kinanisaidia sana nyumbani mwenyewe kukumbuka, na dukani kama sasa hivi nilipofungua duka ku maintain zile temperature. Na pia sijui nitaajiriwa wapi, pengine mtu anaweza akaniambia ni njoo nifanyie kitu fulani, na sitaki kuitupa ile ilmu. Na pia Marekani kuna law inaitwa cottage law, ambayo kwa wale wapishi wanaopika nyumbani keki wanakuwa wanafanya mtihani wa serve safe, lakini ni sehemu ndogo tu, yani sio kubwa. Lakini halafu tukaenda kwenye darasa letu la pili ambalo lilikuwa ni nini inaitwa soups and salads. Katika soups and salads tumeanza kwanza kutengeneza stock na broth. Stock yani ni kama supu tu nyepesi ambayo inatumikana sana kwenye mapishi. Ukiwa unafanya supu za kawaida, ukiwa unapika vyakula mara nyingi ni vyakula vingi vya Kifaransa ambazo tekniki zake zinatumika vyakula vingi. Hata mimi kwenye video zangu vyakula vya Kiswahili, lakini natumia hizi techniques nilizosoma. Kwa hivyo kama yeah, stock inatumika kwenye supu, kwenye wali hivi ukipika unaweza kutumia, kwenye mboga, yani kitu chochote kinachohitaji maji, baada ya maji unaweka stock au broth. Na stock kutengeneza ni mara nyingi tunakuwa tunatia mifupa na vitunguu, celery na aina za herbs kama rosemary, thyme na vitu kama hivyo. Inakuwa inapikwa kiasi siku 2, siku 3, siku 4, inakuwa inapikwa kwenye kama matangi makubwa hivi, kama ile matangi ya maji yale. Na broth inakuwa inapikwa hivyo hivyo, lakini broth unakuwa hutumii mifupa, unatumia mifupa lakini yenye nyama kidogo na mafuta mafuta kidogo. Kwa hivyo inakuwa ni more ina na mapishi yake. Na consomme inakuwa haina mafuta kabisa. Consomme inatumikana sana kwenye mapishi ya Kifaransa na mapishi ya Kijapanese. Shai kunywa zile supu yani nyeupe nyeupe, haina kitu chochote, lakini ukiinywa tamu, ile inakuwa inaitwa consomme. Ile unakuwa unaichuja sijui mara ngapi, yani inapikwa. Okay? Sasa klasi hiyo ndo tumesoma hizo, halafu tukaanza kutengeneza supu kwa sababu tukawa tushajifunza kupika stock na broth. Kwa hivyo tukaanza kutengeneza supu, kutengeneza na salad na supu na salad. Tukarudi tena kwenye lile darasa letu la mwanzo kukata vitu kwa majina. Salad hii unatakiwa ukate hivi, ukate vile, na nini inaitwa na temperature ya kuserve salad na soup. Huwezi kumpa mtu salad baridi sana ikashinda kuila, natakiwa iwe kiasi. Kwa hivyo hivyo vyote tumetoa kwenye darasa letu la mwanzo na kusoma mambo ya temperature na kukatakata vitu. Alafu pia tukasoma jinsi ya ku pair Cheese na salad, cheese gani na kwenda na salad gani. Kwa hivyo hapo tukajifunza kutengeneza Caesar salad, Cobb salad, chef salad, salad nyingi. Okay? Kwa sababu sio salad zote zinahitaji nini cheese na dressings za aina mbalimbali, lakini ni base, wanakufundisha base ambayo wewe mwenyewe ujifunze uwe creative kufanya kitu tofauti. Kwa hivyo hapo tupo wanatuonyesha demo ya kabla sijaendelea. Klasi zote tulikuwa tunafanya, wamezifanya siku ya mwanzo, lakini siku moja demo, siku moja ni kupika. Kwa hivyo chef anakuja anatueleza, okay, kesho tutapika kitu fulani fulani fulani. Tulikuwa tuna vitabu vyetu, kwa hivyo tuna expect, alafu unachukua notes zako, anafanya demo kama kuonyesha, kama consomme, kama French onion soup, anaonyesha, anatuonyesha kila mtu kila kitu, okay. Wewe unakwenda nyumbani unafanya research yako. Siku ya pili unakuja unakipika kitu kile kile, lakini kiwe na utofauti kidogo ambacho they call it your own. You have to be creative. Your own, lakini base ni ile ile. Ushafahamu? Haya. Tupomaliza klasi ile, naifanya ndogo. I hope sitosahau vitu vya muhimu. Tupomaliza klasi ile, yeah, alafu tukafanya pia kupea cheese na mvinyo na fruits, kwa sababu ni vitu wazungu wanapenda sana vitu hivyo. Alafu tukafanya na nini? Hata sikumbuki tena. Baada hapo tukaenda kwenye class ya, angalia nje watu wanapita wananitizama. Tukafanya class ya protein. Protein ni darasa lilinipa shida sana, yani lilikuwa gumu kwangu, lakini pia ni darasa ambalo nimesoma sana vitu vingi vingi sana nimesoma kwenye darasa la protein. Protein yani ni vitoweo, vitoweo vya aina mbalimbali, kuku, samaki, bata, turkey, sungura, ng'ombe, kondoo, mbuzi, nani huyu, nguruwe. Yeah, ilikuwa nerve wracking kwa sababu samaki, nafikiri tulipewa samaki wa aina 350 kuwasoma, yani samaki kutoka kila bahari ya dunia, kuwajua majina yao, kuwajua wanatoka bahari gani, Pacific, Indian Ocean. Kwa hivyo tukabidi turudi kwenye geography ya skuli. Okay. Hiyo halafu sasa kila yule samaki sehemu yake tulikuwa tunafundishwa anaandaliwa vipi kutoka kwenye zile nchi. Ngoja ni pause kidogo. Okay. Haya, samaki au alafu nyama, yani kama ng'ombe, sehemu mbalimbali za ng'ombe inatokana na nyama gani, unataka kufanya steak, rib inakuwa vipi ugumu wake, na miguu ugumu wake inakuwa vipi, kwa sababu sehemu ya miguu ni sehemu ambayo inafanya kazi sana. Kwa hivyo nyama ile inakuwa always ni ngumu, na ndio maana unaambiwa utumie mnyama aliokuwa sio mpevu, yani mchanga mchanga kidogo, kama unataka kufanya kitu kama kuroast vile. Lakini pia kila sehemu ya nyama ina upikaji wake, temperature yake ya ndani inakuwa ni sawa, isipokuwa nje kidogo inakuwa ni tofauti kutokana na ile sehemu ya nyama. Kwa hivyo ukitoka hapo, wewe kama unataka kufungua bucha yako, unaweza kufungua bucha yako kwa sababu utakuwa unafahamu, kwa sababu mtu akija akakwambia mimi nataka kufanya filet mignon, lazima ujue umpe nyama aina gani. Of course utampa filet, lakini utajaribu kumpa filet nyepesi, kwa sababu filet mignon inakuwa inapikwa chini ya pastry. Kwa hivyo inakuwa haipikwi muda mrefu sana, inapikwa moto mkali, lakini ndani inakuwa inatakiwa iwe bado iko moist, najua na vitu kama hivyo. Na klasi hiyo ndo tumesoma upikaji mbalimbali, braising, grilling, smoking, nini inaitwa frying, vitoweo kupika aina mbalimbali. Na darasa hili hawakufocus sana kwenye ladha, walikuwa wana focus ile technique. Kama wewe umeambiwa ugrill, je, umeweka temperature sawa sawa ya kugrill? Umeweka temperature sawa sawa ya kugrill, pengine umegrill zaidi au umegrill kidogo, kwa hivyo nyama yako inaweza kuwa kavu au haijaiva. Kwa hivyo vitu vyote hivyo umesoma kwenye darasa hilo.
Tumejifunza kutengeneza sausages, tumejifunza kutengeneza gelatin kutokana na mifupa ya wanyama. Tukatengeneza wanaita nini, foie gras, kitu ambacho cha Kifaransa, yani it's the most expensive thing ambacho mimi sikifahamu kwa nini. Ufanyaji, utengezaji wake yani ni unachukua muda mrefu sana, lakini ni more of presentation kushinda utamu kile chakula. Alafu pia jinsi ya kutayarisha nyama mbalimbali, nyama organs wanaita. Kama nilivyofanya video yangu ya nini inaitwa maini. Wengi wameshangaa kwa nini nimesema maini yanarowekwa kwenye nini inaitwa kwenye maziwa. Ni kitu mimi pia nilikuwa sijui, lakini nimesoma nikaona ni kitu vizuri kushare na wenzangu. Kwa hivyo kitu kama maini wanasema inaitwa ubongo na nini inaitwa, yani hizi organs sio wanaita nini kwa Kiswahili, vitu vinakaa mwilini, yani sio part ya nyama. Hivi vitu vyote vinakuwa vina uchafu mwingi na bakteria nyingi, ndio maana ni muhimu kuviroweka kwenye maziwa, kwa sababu ya ile HP level ya maziwa inafanya ile bakteria wafe au sijui watoke, na pia unaweza kufanya na siki. Anyway, hiyo ni part ya technique ambayo nimesoma na nimependa na naitumia. Na kitu gani chingine tumesoma? Ya na upishi. Sasa katika kupika hivi nyama tunazopika kila siku, vitoweo, tulikuwa tunapika sasa either wali au mashed potatoes. Sasa tulikuwa tunafanya planning ya plating, na kabla hujafika darasani lazima uandike ile plate yako, uidraw, yani uchore utakuwa umeipanga vipi. Kwa hivyo tukajifunza garnishing, yani mapambo yale ya juu, kwa nini tunafanya garnishing na tunatia garnishing za aina gani na kwa nini unaweka garnishing. Mara nyingi garnishing inakuwa ni kile kitu ingredient iliyokuwemo kwenye kile chakula ndani, although siku hizi haitumikani sana. Maana kama kwenye chakula chako umetia dania, kwa hivyo utaweka garnish ya dania. Kwa hivyo mtu anayekula atajua kama humu ndani kuna dania. Okay. Na kwenye klasi hiyo pia nimejifunza ambacho kitu nimesahau kumwambia Frederick, kufanya ladha. Okay, ku develop ladha, yani flavors. Vipi ku develop flavors? Mapishi mengine unatakiwa upike moto mdogo mdogo kwa polepole ili upate ladha nzuri kwa kutumia viungo vidogo kabisa, kidogo kabisa yani. Na caustic. Tumesoma pia presentation. Kwa hivyo kisha kufanya plating tumefundishwa vipi chakula cha $2 unaweza kukiuza $10. Ndio kama utakwenda 5 star hotel utakikuta kichakula kiduchu, utakuta sijui $30. Kwa nini? Kimepangwa vijani, zile cutting nzuri nzuri zimewekwa pale. Unaona kiwali kimepangwa, kimefanywa duara, kimetiwa sijui nini, unakilipia bei nini? Ni wali ule ule yule yule anauza $2 restaurant ya kawaida, ni mchele ule ule wewe unauza $10. Kwa hivyo tumefundishwa vipi kufanya business. Inategemea sasa na wewe unafungua business ya aina gani kutaka kufanya vitu vya namna hiyo, na pia ya caustic. Kwa hivyo tuko tukimaliza kupika, tuna kila mtu anaweka plate yake pale, sote tunapita. Nafikiri tulikuwa kiasi 16, nafikiri 16 au 20 kila darasa. Tunapita, unaangalia pishi la mwenzako, unaandika okay, mimi pishi hichi chakula nitakinunua kwa kiasi fulani. Okay? Alafu tunazunguka tunaonja sasa. Kisha kuonja unaulizwa, je, utakinunua hichi chakula kwa bei hiyo hiyo? Mara nyingine inaweza kuwa kimependeza kwa sura, lakini ndani sio ladha nzuri. Kwa hivyo utaandika okay, utaongeza kama utabadilisha, utapunguza, utazidisha. Hiyo ndio ilikuwa part of costing na kutengeneza na plating na kupika vitoweo. Klasi ya hope sijasahau. Klasi ya hiyo ya tatu, ya nne tulifanya cross cultures. Cross culture ilikuwa ni darasa nilipenda sana sana, kwa sababu cross culture tumesoma spices mbalimbali zinatumika vipi kwa kila Kwa kila continent, yani wamechagua. Kwa hivyo katika hapo ndo tulijifunza, lakini sasa ndo kama nilivyosema, hakuna recipe, unaambiwa tu, unafundishwa Spain wanatumia spices za namna gani, na mara nyingi spices zote kila nchi au kila continent wanatumia kutokana na mazao waliokuwa nayo. Of course siku hizi spices nyingi zimesambaa kwa sababu watu wanasafiri, wana import, wana export, lakini enzi hizo ilikuwa sio sana. Na pia kulikuwa kuna mambo ya kwenye history kama ya Kimarekani kulikuwa kuna mambo ya slavery au hata India, ambayo kama Wahindi waliokwenda Britain ni colored people. Kwa hivyo wale wazungu wengi walikuwa hawataki kula vile vyakula vya spices kwa sababu walikuwa hawataki kuonekana kama wao wameshuka low kama ni Wahindi. Lakini kuna baadhi ya mapishi ya Kihindi kama chicken tikka masala ni pishi la Kihindi ambalo liko developed UK, haliku originate kutoka India. Anyway, sasa katika darasa hili sasa ndo kama hivyo utafundishwa, utaambiwa spices za aina fulani zinatumika kwenye mapishi ya Kitaliani. Hapo tumeshasoma kutengeneza pasta. Pasta tulisoma klasi gani? Klasi ya soups and salads. Tulijifunza soups and salads kwenye klasi ya, I mean, tulijifunza pasta na hizi nini gnocchi, sijui nini, vitu vyote hivyo. Kwa sababu kule tulifanya sauces, yes, tulifanya sauces za aina nyingi. Kwa hivyo ikabidi tujifunze na pasta kutia na hizi sauce zake. Sasa okay, na ushafundishwa okay, pasta inatengenezwa vipi na inapikwa muda gani na unatumia spices aina gani. Kwa hivyo wewe unaenda kufanya homework yako, ukija siku ya pili unapika pasta yako. After na kisha kuonja, mwalimu anakuambia okay, hivi sivyo, mbona umeongeza hichi? Yani haangalii kama ni nyingi au kidogo, anaangalia ule utumiaji wake, umetumia sawa. Maana ndio kama hivyo, unaweza pasta kuna tumia hichi, wewe ukaja ukatia coriander. Coriander haiko Italy, kwa hivyo wao hawatumii kabisa hichi kitu. Ukitia pale utakuwa umekosea. Okay? So tukafanya hizo, nani tena tumefanya? Kuna mtu anapita basi ameni distract. Yeah. Tukafanya na vyakula vya Kihindi, tukafanya katika vyakula vya Kihindi, spices za Kihindi, mimi katika kupika nilipika pilau. Kapika pilau yetu ya Kiswahili kwa sababu ni spices zile zile. Oh my God, walipenda. Walipenda manake they could not believe it. Yaani huyu chef aliwaita mashefu wenzake wote kutoka madarasa mengine waje wale pilau. So, lakini nikatumia technique ya kufanya stock. Naona nikatumia technique ya kufanya stock, nikafanya supu yangu vizuri ambayo pia nimeshawahi kuonyesha kwenye video yangu ya nafikiri lamb pilau. Okay, nikafanya ile. Alafu tukajifunza katika Afrika, tukajifunza vyakula vya West Africa kutumia nini ile mafuta ya mawese, palm oil, ambayo nilikuwa sijui inaitwa palm oil, na vyakula vya Latin America, yani kutokana na zile spices ambazo tulikuwa tunasoma. Kitu kilichonipa tabu kidogo ni Spanish. Spanish pilipili zao zilinipa tabu. Mexico, yani wana pilipili nyingi, nafikiri kiasi ya aina 10, na mbichi zina jina jingine, kavu zinaitwa jina jingine, na kila pilipili ina harufu yake, ina ladha yake. Kwa hivyo unakuja unaambiwa nusa hii, sema hii pilipili gani. Hiyo siku ya mtihani. Na kitu gani chingine? Yeah, tukamaliza class hiyo, tukaenda class ya baking. Baking pia nilienjoy sana, except hesabu. Hesabu kwenye baking ilinishinda, na hiyo ndio ilinifanya kidogo nika lose mie kupata honors, maanake my GP yangu ilikuwa 3.9 Q, nilikuwa nipate 4, lakini production yangu ilikuwa 100%. Kuna hesabu sana baking, kwa sababu tulikuwa okay, unafundishwa, unaambiwa keki ya sponge, yani ni ratio kama hivyo. Anakuja chef siku ya mwanzo anakupeni demo, anakuonyesheni nafanya sponge cake, Sponge cake unga ni ratio ngapi au percentage ngapi, na mayai percentage ngapi? Yani ratio wanatumia 1:2, yani 1:2, that means unga ni 100% is to 2 kama ni itakuwa ni mayai au siagi, that means 50%. Baking powder kama keki nyingine, baking powder unaambiwa 1% of the volume, sijui nini. Unajua ni vitu kama hivyo. Hupewi maanake recipe ukaambiwa okay, tia vikombe vitatu, sijui baking soda kijiko kimoja. No, si those. Ndio maana kitu kilichonifanya mimi nipende, although nilikuwa napata tabu sana kwenye hesabu, ni kwamba nimefahamu kiasi ambacho ninaweza kufanya recipe zangu mwenyewe. Naweza kujua base hii naweza kuibadilisha nikaifanya hivi, na base hii naweza nikaibadilisha nikaifanya vile. Kwa hivyo tukajifunza kufanya keki aina mbalimbali nyingi, sijui 10, 15, dessert cakes, coffee cakes, madera, zote hizo, na buttercream za aina mbalimbali, na keki gani zinatiwa buttercream, keki gani zinatiwa cream cheese, keki gani zinatiwa whipped cream, keki gani zinatiwa nini unaita cream patissiere, yani pastry cream, na Kiswahili ni custard tu. Fruit cakes, vitu mbalimbali, donuts, desserts za aina mbalimbali, halafu kupair dessert na wine, yani mvinyo, kama unafanya kazi restaurant hapo ndo. Na hiyo pia tulijifunza pia katika protein kwenye chakula. Mtu kama akiona chakula, kwa hivyo ukiwa na restaurant inabidi ujue unampa nyama inatakiwa iliwe na wine gani, pia na asubuhi, I mean mchana au chakula cha usiku, chakula kikiwa spicy unampa wine gani, kikiwa yani vitu kama hivyo ni muhimu sana kujua kwenye industry hii. Na kwa hivyo tukafanya tena hiyo, lakini kwenye baking pia na desserts, tukafanya na sauces za desserts. Na ndo hapo kwenye sauces za desserts mimi nilipata idea baadaye ya kufanya chocolates, kwa sababu nilikuwa napenda sana kufanya dessert sauces, sababu dessert sauces unaangalia ndo dessert ya aina gani, hasa kama cheesecakes hizi. Kuna aina za dessert nyingi zinatumia sauces. Ndo nilipopata idea ya kufanya hizi sauces, na nilikuwa najivunia kwa nilikuwa nimefanya vizuri klasi ile, kwa sababu nilikuwa naweka spices mbalimbali kwenye hizi sauces. Na yule mwalimu alikuwa anashangaa, niuliza, wewe hichi kitu umeshawahi kufanya? Nikamwambia, akaniambia mimi naona kama ujiendeleze, kwa sababu kama hivyo nilikuwa natia stanis, natia mdalasini kwenye machungwa, ni kitu ambacho wao walikuwa hawajawahi kukiona kwa wanafunzi kufanya vitu kama hivyo. Nafanya grape nini, au natia hiliki, natia sosi ya machungwa. Nakumbuka nilifanya sosi ya machungwa nikaitia nini inaitwa tangawizi mbichi. Kwa hivyo ni vitu kama hivyo, na inakubidi uwe mbunifu, yani uchemshe bongo kila siku. Ukienda nyumbani usome, uchemshe bongo ili upate kujitahidi, yani kufanya vizuri. Na of course ukifanya sio vizuri, wanakuambia okay, hii haijapendeza na hii kwa sababu hii pengine kali na hii pia kali, huwezi kuchanganyisha kitu kikali na kitu kikali. Haya, tukamaliza klasi hiyo, na klasi hiyo ndo tulifanya chocolate, kutemper chocolate. Klasi hiyo mikate mingi na vipi hamira inafanya kazi, ladha, kufanya mikate migumu, mikate milaini, kufanya sourdough, vitu vyote hivyo. Alafu klasi yetu ya mwisho ilikuwa ni, mtu analetea message. Klasi yetu ya mwisho ilikuwa ni catering and buffet. Catering and buffet sasa ndo tumeleta vitu vyote vile tulivyovisoma tangu mwanzo mpaka mwisho. Tukaanza kupanga buffet, salad, soups, main dish, desserts. Vipi unapanga salad, vipi unapanga kutokana na ubaridi na umoto wa kile chakula, na temperature gani unatakiwa uiserve, na vipi unapangia vyakula vako. Yani huwezi kufanya extreme mbili kabisa. Yani kama unachanganya, kama vile una watu wengi wa aina mbalimbali, kwa hivyo utachanganya, utaweka yani gradually Utakuwa unapandisha. Huwezi kuweka tu chakula cha Kifaransa pale ukaweka kimejazwa masiagi na masukari, alafu huku ukamwekea mtu chakula cha Kihindi kimejaa mapilipili. No, you cannot do that. Unafanya gradually, ambapo yule mtu hata alikuwa hajawahi kula akila kinakuwa yani kama una build up. Okay? Alafu kupanga meza tukafanya na zile vegetable carvings ambazo sio wengi tulikuwa tunajua. Hatukufanya sana. Yule instructor mwenyewe alikuwa yeye anafanya alikuwa ni Vietnamese French. Na unajua watu wa Asia na kazi zao nzuri, ice sculpting, kufanya maumbo kutokana na nini inaitwa ile barafu, vitu kama hivyo. Kupamba maua, kufanya vegetables maua, lakini hakufocus sana ile. Mara nyingi alikuwa anafanya mwenyewe, lakini anatuonyesha kupamba, kufanya kufunga napkins design mbalimbali. Nafikiri zilikuwa sijui 39 vile. Mimi kufunga zilikuwa hazinishindi, lakini yale majina ndio nilikuwa yananishinda. Majina yananishinda. Usiniambie sijui funga kitu gani, naweza nikakufungia chingine kitatokea sawa, lakini sio kile unachotaka. Halafu pia kupanga meza, casual party, formal party, intimate, kitu ambacho niliwahi kuongea kwenye video yangu ya Friends of Aroma of Zanzibar. Uko unapamba maua vipi, eye level, kama unafanya romantic dinner unaweka maua chini kwa sababu upate kumuona yule mtu. Kama unafanya meeting pia unaweka chini, huwezi kuweka maua juu, yani mtakuwa hamuonani na yule mtu, humuoni unayezungumza naye. Lakini kama ni casual, yani family, unaweza kupamba vitu virefu kama hivyo na kuweka visu na uma vipi na gilasi inakaa upande gani na nini kikombe kinakaa upande gani, kijiko kinaberuzwa vipi. Vitu vyote tumesoma kwenye class ya buffet and catering. Kutransport, sasa una transport, watu wengi wanafanya catering, unakuwa na transport vyakula vyao kutoka hapa kwenda hapa. Kwa hivyo tumerudi tena kwenye ile class yetu ya mwanzo ya temperature, tumetumia pale kupika vyakula vyote tumetumia pale. Na klasi hii tukajifunza kupika mayai. Wiki nzima tulipika mayai tu, na kupika mayai hatukuruhusiwa, nafikiri siku mbili za mwanzo hatukuruhusiwa kuchukua kitu chochote, yani zaidi ya nini, mayai ile unapika unaberuza kwa frying pan, hamna mambo ya kutumia kitu chochote. Mayai ya aina zote unayoyajua wewe, na utaona kupika mayai ni sawa, lakini ukiambiwa sijui over easy ndio upike over easy. So unaweza ukafanya mayai dozen nzima. Yule chef alikuwa anatuambia, anasema nyinyi leo wala msishughulike umetumia mayai gani. Unaweza kutumia mayai na box nzima mayai 36 siku moja tu unapika, unajaribu kupika hiyo over easy. Kila ukimwita akitizama anakuambia no, it's not. Na tupo. Na by the way tulikuwa tunakula hivi vyakula tunavyopika na tulikuwa tuna share na wenzetu kwa sababu kama sisi siku tulikuwa tuna theory, wenzetu wana practical. Kwa hivyo sisi lunch tunaenda kula kwao, na sisi siku tunakuwa tuna practical tunapika, wao wana theory, kwa hivyo wao wanakuja kula kwetu. Lakini tulikuwa haturuhusiwi kuchukua chakula nje, isipokuwa siku ya baking tulikuwa tunachukua keki zetu, tulikuwa tunazichukua nyumbani. Na yeah, klasi hiyo pia tukajifunza ku design restaurant, kwa sababu tushajifunza kule klasi ya mwanzo jiko linakaa wapi, store inakaa vipi, friji linakaa wapi. Kwa hivyo utachora drawing, uandike. Baking, kitu kimoja nimesahau kuambieni, baking tulisoma algebra. Oh yes, baking nitarudi tena. Baking sana tulikuwa tunafanya algebra, especially kama mtu umepewa unga na siagi, huna mayai au una mayai matatu, lakini unahisi mimi unga wangu nitaufanya vipi? Kwa hivyo ilikuwa muhimu unapewa algebra, sijui na x na y, vipi nitapata z. Hiyo ndio ilikuwa inaniua sana. Halafu pia ingredients, vipi kucost chakula chako, ambacho tulisoma kwenye baking na pia tulisoma kwenye protein. Zile ingredients zako zote unazozitia, kama vile unafanya keki, umenunua mayai dozen ni $1, lakini umetumia mayai matatu. Kwa hivyo utafanya math yako, utaandika Chumvi pakti moja $1, wewe umetumia robo kijiko. Kwa hivyo hizo zote unatumia formula kuandika ili upate cost ya ile keki yako ulioifanya. Sasa kama umetumia let's say $5 kwa vile viungo vyako vyote uliotumia, yani costing ndio mpaka chumvi, baking powder, kila kitu. Umeme hiyo mbali, hiyo ni kwenye costing ya baadaye tulifanya kwenye restaurant, planning of restaurant. Unafanya okay, let's say umetumia $5 kupika keki yako, viungo vyote umetumia $5. Kwa hivyo utafanya mara tatu kwa faida yako. Kwa hivyo $15 utaichaji ile keki kwa viungo tu, halafu utaongeza muda wako. Sasa wewe na ile experience yako, tuseme wewe ndo kwanza umetoka skuli nini nini, experience yako, ukienda nje kufanya kazi unalipwa $8 minimum wage. Kwa hivyo kama ile keki imekuchukua kuipamba nini, imekuchukua masaa 2, kwa hivyo utaongeza $16 na ile $15 ndo utacharge keki yako. Although kwangu mimi haikuwa practical sana, kwa sababu nilivyoanza kufanya keki nilikuwa mtu, yani kupamba nilikuwa inachukua masaa 4 5, nilikuwa naona vibaya kumchaji mtu pesa zote hizo. Na of course mtu akikuona huko experience atakwambia, "Hey, mbona umenichaji hiyo?" Na yule mtu alikuwa kwa experience. Sasa mtu alikuwa kwa experience anaweza kuchaji bei hiyo hiyo, lakini yeye anachaji kwa vile yeye ana experience yake, atachaji $15 per hour. Mimi nitachaji $8 kwa hour, lakini mimi ile $8 yangu nimefanya keki masaa 5, yeye kafanya masaa 2. Naona? Kwa hivyo kwa jambo hilo sikuhisi kama lilikuwa practical kwangu mimi. Okay, sasa kwenye darasa letu la mwisho kama nilivyoongea, tulijifunza pia ku design restaurant. Ku design restaurant kwa sababu tulikuwa tushafanya jiko. Kwa hivyo unajua sasa hivi jikoni stove litaka wapi, oven litaka wapi, sink litaka wapi. Tukafundishwa tu kuweka meza, vipi meza kutokana na jiko lako lilivyo, ukubwa wa jiko lako, vipi kufanya ile sehemu, yani kudivide, huwezi kufanya restaurant kubwa alafu kijiko kidogo. Kwa hivyo ukiwa una restaurant imejaa, unakuwa huna nafasi wewe ya vyakula vya kupikwa vikatoka on time. Na budgeting ndio ilikuwa kitu cha mwanzo, namba tena hesabu mie. Budgeting, tukafanya budgeting, business planning za restaurant za kila aina. Hakukuwa na business planning ya chocolate. Kwa hivyo mimi nilipofungua duka langu la chocolate, kabla sijafungua nilitafuta business planning ya chocolate, nikafahamu vipi kudesign duka langu. Kwa hivyo business planning inakuambia kama chocolate sasa hivi lazima kuwe kuna live station ku attract watu. Ndio maana mimi jiko langu kuna kioo nimeweka kwa vile watu wakija waone vipi tunafanya chocolate, kwa sababu ni kitu interesting. Okay, kama utakuwa unafanya kazi, kuwalipa taxes, mambo yote hayo, kulipa umeme, kulipa maji, vitu vyote hivyo vinaingia katika budgeting yako. Alafu marketing, tukafundishwa vipi unafanya marketing, vipi unafanya marketing survey. Kama unataka kufungua kitu ndio unataka kujua, lazima ukaangalie, kufanya testing, kuwapa watu vitu, kujua vipi watavi receive hivyo na nini. Public speaking, manake lazima ujue public speaking kidogo. Sometimes kuna mtu anakuja, no, haja hapa. Sometimes unaweza kama uko unafanya tenders vile, tuseme kama airport wanataka mtu afungue restaurant. Kwa hivyo kutakuwa kuna watu wengi wamegombea ile nafasi. Kwa hivyo na wewe ukienda lazima uweze kujua kupresent, kufanya presentation, kuzungumza mbele za watu, kuwafahamisha kuhusu ni product yako utakayowauzia, na sio tenders tu, kitu chochote. Kama unauza ni muhimu kujua public speaking ambayo itakusaidia kuzungumza na watu. Kwa hivyo chef sio kukaa jikoni tu, kuna mambo mengi kwenye hii course ambayo wewe unaweza kuifanya. Na kitu gani chengine? Nafikiri tulimalizia na hiyo na resume. Ya, tukafanya resume zetu ndo kwa sababu hapo tulikuwa karibu tutamaliza, tukawa tunakwenda kutafuta kazi. Kwa hivyo wanakusaidia kutafuta kazi ili kwa sababu huwezi kugraduate mpaka ufanye kazi miezi 6. Na kufanya kazi sio unafanya kazi tu, nafikiri unafanya kazi. Tulikuwa tunaandika ripoti kila baada ya wiki 2, Unaandika ripoti, umesoma nini, umetumia equipment gani kwenye pale unapofanya kazi, kitu gani umesoma kipya, kitu gani unakihisi kibadilishwe kwenye ile restaurant. Sasa tulipokuwa tunafanya kazi, sote tumepata kazi mbalimbali. Mimi hasa nilikuwa nataka kupata kazi hospitali kwa sababu nilikuwa na hamu sana ya kuunganisha mambo nutrition na chakula. Lakini kwa bahati mbaya hospitali zote walikuwa wana shift ambazo nilikuwa siziwezi. Yaani nilikaa mpaka last minute, wiki kabla ndo nikachukua hii kazi ya bakery. Na sikuipendelea kuitaka kwa kweli, kwa sababu wakati time zake zilikuwa mbaya. Kama hivyo nilikuwa naenda 3 o'clock alfajiri, saa 9 alfajiri mpaka saa 5 mchana. Lakini alhamdulillah nilikuwa na jirani mzuri ambaye alikuwa ananisaidia na watoto, kwa hivyo nikaweza kufanya hiyo miezi 6, lakini nikaendelea tena kwa miezi 8 zaidi kwa sababu nilipata experience nzuri na nilikuwa niko katika level ya kufanyiwa promotion. Ikabidi nikimbie kwa hisabu. Ndugu zangu, hisabu ai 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 ai, afatia naiogopa. Ndio maana ningekufanyieni keki mkeniomba tu hivi recipe, naambia hebu ningojeni, nipeni muda nikae niandike vizuri. Ya, nilipoanza kazi, kwa hivyo wanatusaidia kutafuta kazi, na sikutaka kazi za kupika kwa kweli, nilihofia kwa sababu ya kupika mambo ya pork. Unajua Marekani vyakula vao vote vina nguruwe. Ya, nilipata sabu sana kwenye klasi yangu ya protein, lakini ilinibidi nifanye kwa vile nilikuwa ni part ya grade. Sikuonja, nilipika na chef kaonja, kapenda, kasema perfect, kwa hivyo yangu ilikuwa imeshaniishia. Kwa hivyo sikutaka kazi za kupika kwa sababu ya hivyo. Na nilipata kazi nyingi Sheraton nilipokwenda interview. Yani chuo wanahakikisha wewe wanakufanyia interview appointments, wewe unakwenda. Nyingine unapata, nyingine unakosa. Unaweza kuwa ndo kama hivyo, pengine mshahara, pengine wakati. Kama mimi nilikuwa nachagua vyakula. Nikachagua hii bakery kwa sababu ya ndo ilikuwa last minute, lakini nikajifunza mambo mengi. Na nikarudi kule kule kwenye hisabu. Mfika bakery kwanza, kitu cha mwanzo ni Bristol. Na Bristol nafikiri nimeelezea. Bristol inakuwa ni restaurant ambayo wanapika vyakula light. Ni vyakula kama vya brunch, lakini vinaliwa siku nzima. Unajua Wamarekani wanapenda sana vyakula vya breakfast. Lakini sio mayai, tunaweza kuwa na sandwich yale makubwa makubwa, na mayai, na fruits, na smoothie au beans, unajua vitu kama hivi. Sasa mimi nilikuwa nafanya sehemu, waliniambia unataka kufanya bakery, unataka kufanya restaurant. Nikamwambia nitafanya bakery, wakaniambia lakini tutakupeleka sehemu zote ili baadaye wao wenyewe watatizama strength yako iko wapi. Wiki 2 za mwanzo, na walituambia chuoni kama mkienda kufanya kazi msitegemee kama nyinyi machef mtakwenda mtapewa kazi za juu juu, mnaweza mkafika kazi za chini. Na kweli nimeanza kazi ya chini, nimeanza kukosha vyombo. Wiki 2 nilikuwa nakosha vyombo mpaka nikaa najiuliza, nikasema, hawa vipi? Na wale wengine walikuwa wamefurahi maki kazi za kawaida siku zote kila mtu anaosha vyombo vyake, lakini kwa vile mimi nilikuwepo, nikija nakuta vyombo vimewekwa pale, unakosha unakosha unakosha, kabla hujaondoka unasafisha floor. Haya, nikamaliza, wakaniweka kwenye baking muffins na hizi breakfast, nini, fruit breads. Fruit breads na muffins, kwa sababu ilikuwa ni Bristol, walikuwa wanafanya catering nyingi za maofisini za asubuhi kama za meetings au hivi hivi. So kulikuwa kuna namba fulani ambayo uifanye na lazima ufanye inventory. Yule supervisor alikuwa anafanya inventory. Ukija wewe asubuhi, ukija kabla hujaondoka, unakuwa unajua okay, kesho nafanya muffins 300 za catering na zilobakia za dukani wale wanaokuja, na zilobakia nyingine za wale wanaokuja restaurant tu. Kuna wale wanaokuja wakanunua wakaondoka, na kuna wale wanaokuja restaurant wakaoda wakala. Kwa hivyo sasa recipe nikarudi kule kule nilivyosoma. Hivyo hivyo, unga ratio sijui ngapi, sijui nini, basi. Lakini kinachokupa pale unaambiwa tu changanya unga na siagi mpaka iwe hivi, tia mayai moja baada moja. Of course vile unafanya mingi unakuwa ufanyi moja baada moja. Utajikuta unavunja mayai wewe ndoo nzima. Unajua zile ndoo za rangi, Zile ndio tulikuwa tukifanya mayai au unga. Kwa hivyo nitaanza kazi yangu ninapomaliza kuupika. Na kinapika between 3 mpaka 7. Okay? Kwa sababu tulikuwa tunatumia jiko la restaurant juu. Chini bakery walikuwa wanatumia wale wanaofanya croissant na wanaofanya keki. Sisi, mimi nilikuwa na mwenzangu, alafu yeye akaondoka, naona kafanya siku mbili kanikimbia, nikawa peke yangu. Na siku ya mwanzo tulipofika, yule supervisor anakuonyesha da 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 da, basi. Aya, hizi recipe asubuhi kabla hujaondoka 11 o'clock, yeah, okay. Ukimaliza kupika mpaka 7. Kuanzia 7 mpaka 11 o'clock, yani saa 1 asubuhi mpaka saa 5 unafanya prep ya siku ya pili. Hapo ndo unapewa order tu, kwa vile anakuwa kishajua ngapi, atakwambia tunataka muffins 300, tunataka mikate 100 na za dukani kiasi fulani na za kuuzwa kiasi fulani. Anakupa yeye, anakupa total, anakupa breakdown. Haya, kwa hivyo una prep kama ni flour, wanaita nini, cake flour, unachanganya cake flour, unaweka, unachanganya na baking powder na baking soda, na hivyo vote haviandikwi spoons wala cups, vote vinaandikwa ratio, percentage. Okay, unga kama unajua sasa, ndio hivyo nimesoma skuli, kama unga 100%, sijui 5% ni baking powder, sijui ni percent baking soda. Unatia zote zile, unaweka tayari. Mayai yako unayapiga, unaweka kwenye ndoo. Kama ni unataka kuchanganywa na buttermilk, unachanganya na buttermilk. Kama muffins sana ulikuwa unatumia mafuta, unavichanganya vote, unaviweka pamoja, unaviweka tayari. Kama ni fruits zote unaziroast, unaziweka pembeni, unaziweka. Kama ni yani vitu vyote vinataka kufanya unaviweka. Unahakikisha nini zile zinaitwa kama ni liners zile ziko na, lakini muffins tulikuwa tutumii sana liners. Haya, naacha hapo. Siku ya pili ukiingia we 3 o'clock in the morning, huna wakati wa kunini, ni kuchanganya. Tuna hivyo vinawekwa, tunaweka kwenye walk-in freezer. Hiyo walk-in freezer ina set temperature ambayo inayotakiwa. Naeka, kija siku ya pili asubuhi unachanganya tu vitu vako, unaanza kutia kwenye zile nini, naenda nazo juu, unabeba tray zako, unaenda zako juu jikoni kupika. Siku za mwanzo nilikuwa nikimaliza 7 o'clock, nikashindwa kwa sababu wale wanaokuja jikoni wanaingia 7 on the dot. Wanataka kuanza kupika vitu vao, wanataka kuanza kupika mabacon yao, sijui wanaanza kutengeneza mayai yao, kupiga, kukata vitunguu vao, kuweka tayari kila kitu. Na jiko lilikuwa jembamba, maanake hata ile langu kubwa, mnapigana migongo. Mimi nilikuwa naungua humu kila siku kwa sababu majiko yalikuwa marefu, ma oven makubwa, basi nikiweka hivi sipatii, naungua humu. Kila siku mume wangu alikuwa anapiga kelele narudi na mabaka, lakini nikaenjoy. Baada ya kiasi wiki 2 hivi wakaniona nishakuwa tayari, wakaniachia ile kazi ya inventory niwe naifanya mwenyewe. Najua okay, wananipa, wananiambia okay, hizo tayari zishawekwa hizo nini, order zishakuja, nizi calculate mwenyewe, niangalie sasa muffins ziko nitahitaji ngapi za dukani, kama ni weekend pengine tutahitaji zaidi, pengine tutazihitaji kidogo. Ni muhimu zisiwe kidogo, na zikizidi zisizidi nyingi. Kwa hivyo zikiwa zinazidi, kwa sababu tulikuwa tuna bake fresh kila siku, zikiwa zinazidi tunachukua sisi nyumbani. Jirani yangu alikuwa anafurahi kila siku muffins, fruit breads za kila aina, ma cookies kila aina. Ya, na cookie dough ndiko tunatengeneza kabisa, naweka. Baada ya hapo nika move nikaenda kwenye croissant. Nikanafanya croissant, lakini croissant sikupenda sana kwa sababu nilikuwa sifanyi from scratch. Mimi nilikuwa nataka nifanye kitu ambacho nitatumia ile ilmu yangu, lakini I can understand kwa sababu croissant inachukua muda na wao, unajua kwa restaurant unataka productivity iwe nyingi. Unajua ndio maana unaambiwa uko unafanya biashara ya chakula, usifanye chakula kinachochukua muda mrefu lakini kikakupa pesa ndogo, kama sambusa. Mi watu wengi wameniomba sambusa, no, kwa sababu sambusa inachukua muda mrefu lakini pesa zake ndogo. Wakati ile kwa sababu kule unalipwa per hour. Unataka ufanye chakula unapata maximum product, yani productivity ya time yako unaitumia maximum kupata vitu vingi. Kwa hivyo Wakawa wananunua croissants, inakuja, kuna duka linaitwa Restaurant Depot ambayo inakuja vitu ready made. Kwa hivyo zishafanywa zile sheets, huwa unakata tu na kutia kwenye tray na nini na kuacha ziumuke. Baada ya hapo nikaenda kwenye keki. Kwenye keki pia nilichoka kwa sababu ilikuwa monotonous. Unaambiwa kesho kuna strawberry cake 50, vanilla cake 60. Hii Bristol ilikuwa one of the top Bristols in Dallas, inaitwa Breadwinners Cafe. So una bake, unakuja tu, wewe siku nzima unafanya keki tu, lakini yale mashine ni makubwa, lakini ndo uhakikishe umefanya hesabu vizuri sawa sawa mamangu. Unafanya, kisha kufanya mara kwanza, mara pili, mimi mwenyewe nilikuwa naziandika zile, mpaka leo ninavyo vitabu vangu, nilikuwa nikiandika zile recipes kwa kupima grams ngapi, I mean pound ngapi, pound ngapi, nimetumia pound 10 za unga nitapata keki ngapi. Kisha kufanya hivyo sasa, alafu kuna mwanamke separate ya kazi yake alikuwa anakuja 11 o'clock, yeye anakuja kudecorate zile keki, anakuja anaangalia, okay, kuna order, mtu anataka birthday cake ya sijui vanilla na strawberry icing, anatengeneza strawberry icing, anatia na pamba anaweka. Alafu kuna zile keki za kuweka tu za kuuzwa kama Black Forest nini nini, yeye alikuwa anajaza anatengeneza. Kwa hivyo hiyo ndio ikawa experience yangu ya kazini. Kwa hivyo miezi 6 na miezi 8, mwaka na miezi 2. Yeah. Nikaondoka nikaenda zangu kazi, kwa sababu jirani yangu alikuwa ananisaidia sana, anakuja vile alfajiri, anakaa na watoto wangu, analala, anakuja na mito yake maskini, alafu anawapeleka daycare, wanakwenda skuli asubuhi na watoto wake, alafu mimi nikirudi 11 o'clock nalala mpaka 1 o'clock, naamka nakula, napika lunch, alafu naenda kuwachukua watoto wangu na watoto wake. Lakini baadaye akapata kazi nyingine ya kwenda asubuhi, ikawa haikuwezekana, ikabidi mimi nibadilishe kazi. Na wakati huo ndo pia nilikuwa nimepewa promotion ambayo nilikuwa naisalia kila siku, nasema siwezi kuifanya hii kazi kwa sababu walikuwa mimi ndo nifanye ile supervisor ya kutoa mahesabu yote ya vitu vyote vitengenezwe, croissant ngapi, keki ngapi, sijui nini nini ngapi. Nikasema Fatia, nitakuja kufukuzwa siku ya pili tu, bora niondoke hivi vina jina langu zuri kushinda ku mess up. Nikapata kazi SMU, Southern Methodist University, ambayo ni one of the top universities in Dallas. Kwanza nitakwambia ni sio kama ninajisifu nimepata kazi nzuri. Unajua unaposoma chuo watu wanaangalia ile certificate yako, umesoma wapi. Ingia Le Cordon Bleu, njoo. Japo cost ya fees ni kubwa, lakini ina na matunda yake. Kwa hivyo nikapata kazi huko, nilipenda sana, nilikuwa nafanya kazi saa 5 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Kwa hivyo nawapeleka watoto wangu skuli, napika chakula lunch kabisa, alafu jirani yangu wanawachukua, wanakuja nyumbani wanakula, alafu yule mtoto wao alikuwa kiasi na miaka 12 anawatizama watoto wangu mpaka mimi nikirudi. Nilianza na prep. Nilianza prep, yani kukata vitunguu, na kukata vitunguu kilo 10, kilo 20. Hakuna mashine, unakata tu wewe. Na hapo ilikuja ile somo nilosoma kule, ile ya weight, ya uzito ya kitu ya mbatata, iko pia na vitunguu, iko kwenye pilipili boga. Aka unajua vitunguu unaweza ukakikata ukakiacha kile cha kingine kikubwa, ukakikata kingi ukakitupa kile kitako kile. Wenyewe wanaangalia cost, unapofanya costing wanaangalia yote haya. So nikafanya hiyo prepping, alafu nikaenda kupika sasa, na napika, karudi tena kwenye temperature, kwa sababu vile vyakula vilikuwa vinakuwa served. Ile university ilikuwa mbele, yani kama mall vile, live cooking. Lakini wanaita live cooking, lakini sio live cooking. Chakula sisi tunakuwa tushakipika, kinapoozwa temperature, alafu kinarudishwa kwenye, kinawekwa kwenye friji, alafu ndo kinawekwa kwenye live cooking kule, tena kinapashwa moto, watu wanaona ndo kimepikwa pale. Nikafanya different station, nikafanya pizza station, nikafanya Korean, nikafanya kwenye bakery, nikafanya Nikafanya kitu kizuri, nilipenda, nikafanya plating walivyokuja Dalai Lama. Sijui how many of you know Dalai Lama, ni mtu mkubwa sana. Alipokuja kulikuwa kuna library ya Bush, ya George Bush pale. Walikuja, kwa hivyo yule chef akaniita akaniambia njoo nifanye plating. Kwa vile nini mimi nilitoka Le Cordon Bleu. Kwa hivyo na wao pia wakanipeleka station tofauti ili kujua strength yangu iko wapi. Na yes, tukapika turkey, tukafanya Thanksgiving. Kwa hivyo zile technique zote nilizokuwa nimezisoma kule, mimi sikuwa na haja kuingia hapa jikoni chef kuniambia fanya nini. Anakuexpect ujue kwa sababu wewe umesomea kile kitu. Anyway, nafikiri ni video ndefu sana, kwa hivyo nitamalizia hapa. Asanteni sana. I hope mme enjoy na mmesoma kitu na mmefahamu na mmejua mimi nimetokea wapi. Hiyo ni experience yangu tu kutokana na masomo, lakini nayo experience ya kupika nyumbani. Nilikuwa nikikata ndizi, nikilala jikoni. Nilikuwa slow kweli. Nikipika chakula nikijaza chumvi, watu wamekushinda kula. Nilipika chila. Nilikuwa mdogo maskini. Nilipika chila zimeganda kwenye kinini ile frying pan, sijui kwa nini zimeganda. Nimekaa jikoni nalia, watu wanangojea chila, mimi bibie niko jikoni nalia chila zimeganda. So yeah. Kwa hivyo mkiwa mna swali lolote, mnataka mwongozo wowote, mimi nipo. Mnajua pa kunipata ni hapa YouTube, niko Insta all the time. Leteni message, nitakapoweza kukusaidieni, nitakusaidieni. Kama sitoweza kukusaidieni, msione vibaya, kuna baadhi ya mambo yako beyond my control. Okay, asanteni sana. Bye bye.